Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Amani ya Rahmani, kudra zake Manani na ulinzi wa Qahari uwe juu yako mpendwa mtazamaji wa channel pendwa kabisa, channel ya Istiqama Swahili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahimiza watu kwa ujumla wawe ni watu wa watu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, khairun nasi anfa'uhum linnasi, mtu bora kabisa ni yule ambaye mwenye kuwafaa watu wenzake. Katika kipindi cha leo kizuri kabisa ambacho utakipenda mpendwa mtazamaji, utajua siri za kuweza kujua na kujihimiza katika kusaidia watu. Lakini pia tuna mgeni adhimu kabisa ambaye anafanya tashrifu na takrimu kupitia channel yako pendwa, Channel Istiqama. Lakini pia mgeni huyu utamjua baada ya mapumziko mafupi. Kaa hapo hapo, kaa na channel yako, channel pendwa, Channel Istiqama.
Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Kwa maneno mazuri ya hekima, mada zilo nzuri tena sana.
Tazikuta jukwani Istiqama, wageni mahodari kila kona.
Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Kwa maneno mazuri ya hekima, mada zilo nzuri tena sana.
Tazikuta jukwani Istiqama, wageni
Istiqama yenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Kwa maneno mazuri ya hekima, mada zilo nzuri tena sana.
Tazikuta jukwani Istiqama, wageni mahodari kila kona.
Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji, katika sehemu yetu ya pili. Nafikiri labda umemjua na umemwona mgeni wetu ambaye ametunawirisha na ameinawirisha channel yako Istiqama, channel pendwa kabisa, ni ndugu yetu Nasr bin Mas'ud bin NASR AL-JAHDHAMI. Assalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, hali yako wewe?
Salama kabisa, alhamdulillah. Karibu sana katika channel yako inakupenda.
Asante sana, nashukuru kwa wito wenu na niliutegemea kwa miaka mingi, lakini nikasema siku imefika.
Siku imefika. Ndio.
Alhamdulillah.
Karibu sana, upo nyumbani. Kwa Nasr ni kwamba mtu wa watu ni mtu mwenye kupendwa na watu, na hii ni sunna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia wale ambao aliyowapa wawe ni manfaa kwa wengine ambao hawana. Aliyevaa amuone yule ambaye hajavaa, aliyekuwa nacho aone yule ambaye hanacho, aliyekuwa amekunywa amuone yule ambaye hajanywa. Sijui hili la leo utalianzia wapi, na labda tungeanzia akhui Nasr, fikra ya jambo hili la kupenda kusaidia watu ilianzia wapi? Michimbuko yake ni wapi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza pendo la kusaidia watu, okay, mara nyingi linakuwa ni nature ya binadamu.
Naam.
Okay? Na subhanallah, katika kila linapotokea kitu unakuwa unatamani kitu fulani. Mimi katika umri wangu kuanzia udogoni, okay, sipendi kusema kuwa najisifu, lakini ndio unaniuliza inabidi nikujibu.
Ndio.
Okay? Na napenda kusaidia.
Allahu Akbar.
Napenda kusaidia. Kila nikiona kitu, nikiona mtu ana shida, nakuwa napenda kusaidia.
Mashallah ta'ala.
Lakini kama ni jambo liko kwa chini kwa chini, ndani kwa ndani, kwa nyumba kwa nyumba kama hivyo.
Naam.
Halijakuja kuwa kubwa la kuonekana mpaka kuja kulitamka. Lakini subhanallah, siku nilikwenda katika nyumba za mashemegi, okay, nikaja nikaona wao wana mission zao wenyewe. In fact wao wametaka kuja kununua kanzu, okay, na kwenda kuwauzia watu Afrika, kuziuza.
Kuziuza.
Naona?
Naam.
Lakini kwa ile amount walioniambia pale, nikaona mimi it's reasonable mimi kutoa pesa, wao wakazinunua wakaenda, lakini si kuziuza, kuzigawa bure bure.
Watu bure. Naam, naam, naam.
Naona? Wakawa watu wale wamenisaidia kunibebea zile kanzu, lakini kwa madhumuni ya kuzigawa ni hizi na kuziuza ni hizi. Waliporudi na salamu tu, siku hizo ilikuwa hamna mambo ya media nani.
Ndio.
Waliporudi na salamu tu kwa watu vipi walivyofurahi, okay?
Allahu akbar.
Ile ikanifanya mimi nifanye adhafu mara tatu,
Ikakuhamasisha maana yake.
ikanihamasisha.
Na
Okay, nikaja nikafanya takriban kanzu za watu 150 kuwakabidhi watu hao hao tena.
Masha Allah Taala.
Okay, kama unavyojua kwa mwaka zinakuja sikukuu mbili.
Ndio.
So sikukuu ya kwanza mimi nilivyoridhika, nikasema sikukuu ya pili nifanye mara tatu yake zaidi.
Allahu akbar.
Nilipomaliza hivyo, okay, nikasema kwa nini nisijitangaze? Na kwa nini jambo hili nisiliingilie? Kwa nini wakati wangu nisiutumie na umri wangu katika kazi hii?
Allahu akbar.
Nikaanza sasa hapo kuja kukusanya vitu baada ya vitu.
Ina maana hapa Akhi Nasr ukaona kwamba nishirikishe wengine katika khairi hii.
Exactly.
Aha.
Kuja kuambia watu, okay, vipi tuweze kuja kuwasaidia ndugu zetu hasa wa Afrika.
Ndio.
Tumeanza kwanza kufocus Afrika sasa mwanzo.
Na kwa nini Afrika Akhi Nasr?
Afrika mwanzo, subhanallah, kuna sababu nyingi. Kuna sababu nyingi. Miongoni mwa sababu kwanza, fadhila waliotufadhili wazee wetu.
Allahu akbar.
Hatuwezi kulikataa jambo hilo.
Sana.
Okay, na vile vile fadhila kwa sisi tumezaliwa katika nchi zile wengi wetu. Naona? Na tumekulia kule katika udogo wetu, tumekuja huku tena tumeishi mpaka ukubwani alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Lakini ile fadhila lazima tuikumbuke.
Na hii ni Qur'ani Sheikh Nasr. Mwenyezi Mungu anasema wala tansaw al-fadla bainakum, msisahau fadhila zilizokuwa baina yenu. Naam.
Allahumma amin. So tukaona bora tuanze Afrika. Okay? Kama nilivyokuambia kuna sababu nyingi alhamdulillah, tukaanza kuja kutuma vitu kwa makontena.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini tulipoanza katika makontena, okay, group la Tuelekezane,
Jamii Istiqama.
Jamii Istiqama, okay, alalamia, okay, ikaanza kuja kunisupport kwa kunifanya kuwa niende zaidi kwa jina lao, lakini hakunipa kwenye tu jina lao mimi.
Kwa jina lao. Aha. Ndio, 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 ndio.
Unaona?
Hapo mwanzo.
Kwanza mwanzo wao walinisupport mimi kwa kuwa ile zile haraka zangu zina haja na kusukumwa.
Allahu akbar.
Unaona? Ili gurudumu likipata kuja kwenda, unaona, tena baada hapo itakuwa mambo tofauti.
Hapo kupitia Sheikh Zahir Al-Alawi.
Hapo kupitia Sheikh Zahir Al-Alawi, Mwenyezi Mungu amhifadhi Rabbi, yeye ndo mtu wa kwanza kabisa katika Istiqama alianza kuja kunisupport in and out, nikiwa hapa nchini Omani na nikiwa nje ya nchi ya Omani.
Allah muhifadhi. Naam. Amin. Mashaallah taala. Mashaallah taala. Naam.
Nikawa mimi kila hatua ninaposafiri, okay, basi nawajulisha kwa mimi nasafiri na nakwenda sehemu fulani.
Naam.
Ndio kama ulianza kuja kuona clip zangu za mwanzo miaka 10 labda iliyopita nyuma, utaona clip zenyewe zinaanza kwa logo mbili.
Ndio.
Ilikuwa logo moja on the right ilikuwa ni Istiqama Alalamia, na juu au pembeni tumeweka Tuelekezane Peponi.
Tuelekezane peponi. Ha.
Mpaka baadhi ya vipindi vingine na Afrika wameniuliza hii Tuelekezane Peponi imeingilia vipi humu?
Aha.
Unaona?
Naam.
Mbona huu sehemu moja tu? Nikaa nasema aiwa.
Na sie tujibu pia Sheikh.
Okay, sasa tukatuma misaada ya kwanza inshallah ikafika Dar es Salaam na ikapokewa na Istiqama vile vile.
Ndio.
Okay. Na baada hapo tena tukaanza tena kuja kutuma misaada mingine Tanzania, nakusudia Zanzibar na Pemba, na vile vile ilifikia katika Istiqama na ikafikia katika store Istiqama kwenye madrasa yao Tunguu.
Zanzibar. Mashallah, Tunguu. Naam.
Na baada ya pale tena ndo nikaanza na mimi kuja kupata wasaa zaidi alhamdulillah, nikawa naipeleka mwenyewe mpaka mara mwisho tuligawa misahafu 35,000 Zanzibar, na vile vile tulitumia kwa jina la Istiqama, mfahamu, na Tuelekezane Peponi.
Naam. Masha Allah, Masha Allah. Masha Allah. Ndio.
Na tulikuwa tumeshirikiana na Nadir Mahfudh, mkurugenzi wa Al-Nur Charity, na Mazrui wakati ule alikuwa nafikiri ni waziri wa fedha katika nini, katika serikali ya Zanzibar, na tulishirikiana pamoja na BAKWATA.
Naam. Aha. Naam, naam, naam.
Okay, lakini kwa mfumo tuliotaka sisi hatukwenda sambamba na BAKWATA, tukakubaliana mfumo mwingine, kwa sababu kama nilivyokuambia idadi ya misahafu ilikuwa ni 35,000 na kugawa kwa watu 100 100 siku siku haiendi.
Naam. Mashallah. Si, naam.
Naona, so tulianza si takriban kugawa kwa watu siku ya kwanza si chini ya 8. Alhamdulillah.
Hapo Zanzibar Naam.
Hapo Zanzibar hapo. Na mengine tukapeleka Pemba na miji mingine mpaka Tanzania bara, mpaka na Kenya.
Mashallah, Mombasa.
Mombasa, Kenya. Aiwa.
Hili jambo akhui Nasr, tunapozungumzia taban tumezungumzia kwamba swala la fadhila ambazo wanazo kwetu sisi Afrika kwa ujumla na wa Afrika kwa vile vile. Tunapozungumzia swala la kuunganisha kama taifa na taifa kimapenzi, hili unazungumzaje au ni athari zipi ambazo umeziona mwenyewe kwa macho yako kwamba ni matunda ya misaada yenu unayopeleka kule?
Kama ulivyosema hivyo mwanzo, tusisahau fadhila waliofanyiwa wazee wetu wa kabla katika ardhi zao Afrika au katika ardhi za Afrika.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
So sisi ni wajukuu tukichukulia na tuna dor kubwa, naona kuwakumbusha watu kama walikuwepo watu wa kheri na wakafanya kheri kwa wazee wetu wa kwanza, naona na vile vile wazee wetu nao wakalipa kheri.
Sana. Allahu Akbar. Naam.
So ile fadhila tusiifanye ikaishi hapo hapo.
Naam.
Na urafiki na undugu lazima uwepo na uweze kuja kuendelea.
Muendelee.
So tunapopeleka misaada kuwasaidia ndugu zetu kama wale, okay, watu wa kwanza kabisa tunajisaidia sisi wenyewe tu
Sana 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 sana.
kwa kesho akhera, na kuacha history yetu ikawa ni history nzuri katika mustakabali unaokuja.
Allahu Akbar. Bila shaka.
Tunapokuwa sisi hatupo, inshallah wajukuu zetu watakuja kuyatambua japo machache tuliyofanya sisi.
Sana. Wanasema usife baada ya kufa, acha utajwe mwema.
Aiwa.
Naam, naam.
Na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika watu wema.
Na amin, amin.
Aiwa.
Sheikh Nasr, tunapozungumzia misaada ambayo inatoka hapa Oman, bila shaka wafadhili na ambao waliokuwa nyuma ya mgongo wako ambao hawaonekani ni wengi. Na bila shaka Oman imeonyesha kwa namna fulani au nyingine kwamba wanapenda kweli kusaidia watu. Unapokuwa labda una tangazo lolote ambalo linahimiza watu katika swala la michango mbalimbali au kusaidia sehemu fulani, vipi wanaitikia wa Omani kwa ujumla?
Omani kwa ujumla, nisba kubwa ya Waomani ni watu makarimu.
Naam. Allahu Akbar.
Na nisba kubwa ya Waomani ni watu wa kweli na watu wenye kalmat ahad.
Allahu Akbar.
Watapokuona ukweli wako umeonyesha mpaka wapi, uaminifu wapo, okay, pale ndio unakwenda kuchangia watu kuja kuchangia.
Uaminifu, Allahu Akbar.
Group la Tuelekezane Peponi halitowapo na inshallah halitakuja kutoa clip ya kusema naomba. Hatuongea maneno haya kwa sababu ya kibr. Naona?
Naam.
Tunaongea maneno kwa sababu ya thika.
Allahu Akbar.
Unafahamu?
Mnajiamini.
Tunajiamini. Ukiuliza kwa nini klipu zenu hazina naomba na mnapata? Kwa sababu kumwomba si mtu. Kumwomba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar.
Na hii kazi tunakifanya sisi, tunaifanya kwa madhumuni ya kuwasaidia waja wa nani?
Wa Allah.
Na Mungu akitupa kwa ajili ya nani?
Kwa ajili yake.
Kwa ajili yake. Na sisi tukasaidia watu wake.
Bila shaka.
Unaona, sisi tumekuwa ni watumizi wa Mwenyezi Mungu. Unafahamu? So unapotoa tangazo lolote halimfikii mtu ila mtu mwenye moyo wa kusaidia ndio atasaidia.
Na wakasema na
Huwezi kumwomba mtu kitu ikiwa yeye mwenyewe aslan hana moyo wa kusaidia.
Allah, watu walioweka pesa mkononi sio moyoni.
Utakuwa unamdisturb.
Hawa ndio wenye kutoa, wanasema.
Exactly.
Wenye kupenda kutoa na kupenda msaada.
So watu wanaopenda kusaidia, okay, huna haja ya kumexplain sana. Kwanza nazama background yako na malengo yako, okay, na pale anakusupport wewe sio kwa ajili yako kwevo.
Allahu Akbar.
Kwanza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa nafsi yake.
Anajua wewe ni mfuko tu ambao utafikisha.
Wewe ni mtumwa.
Mtumwa. Allahu Akbar. Nipe mkono wako Sheikh Nasr.
Shukrani sana.
Wewe ni Allahu Akbar.
Ni mtumwa. Okay. Kuwa ni mtumwa, watu wametumia ni neno baya. Lakini neno ndio lenyewe hasa. Sisi wote ni watumwa.
Hakika.
Lakini tunamtumikia nani?
Allah.
Unafahamu?
Naam.
Mimi nikimtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala kukusaidia wewe, naona ni wajibu wangu na utimiza.
Ni Allah Raziq, kwa nini usijipambe na tabia za Allah?
Sawa sawa.
Uwe mwenye kuruzuku wenzako.
Sawa sawa.
Naam.
So alhamdulillah, kama nilivyosema hapo, okay, watu wakawa wanatokeza sehemu tofauti. Mwanzo ilikuwa ni Waswahili tu, na mpaka leo watu wananiambia kwa nini ukitoa clip zako huongea lugha nyingine?
Ndio.
Nikasema mimi kuongea lugha nyingine labda sitakuwa hodari sana. Unafahamu?
Ndio.
Wakaongea English labda sitakuwa hodari, kuongea Kiarabu sitakuwa hodari, na lugha zingine si hivyo hivyo. Lakini zikifika katika watu mahodari watatranslate zile zile video, okay, Kwa mfumo wao zitafika mpaka katika lugha zingine.
Aha.
Mfahamu?
Naam.
So within short miaka tumekuja kuona kuwa
Tambuliwa.
tunatambuliwa, okay, na wazungu na Waarabu na Wahindi, watu walikopo nchini na watu waliko nje ya nchi.
Naam. Mashallah taala. Allahu akbar.
Tukawa sisi tena tukitoa clip zetu tunaongea kwa umma, hatumfocus mtu fulani, okay, lakini alhamdulillah zikawa zinafika mpaka nchi za mbali na kwetu.
Allahu akbar.
Umefahamu?
Ndiyo, ndiyo.
Ikafika mpaka wakati nikawa mimi mwenyewe siwezi kuyachukua majukumu ya kupokea vitu peke yangu.
Peke yako.
Naona nikaanza kuja kushirikisha serikali yetu ya Omani, okay, na kuambia hii misaada hii wingi unavyotaka kuja, naona mimi siwezi kuifanya peke yangu.
Swala la kushirikisha serikali na mengine mengi ambayo tukataja, tutakwenda katika mapumziko mafupi na kurudia inshallah taala.
Inshallah.
Na wewe mpendwa mtazamaji, kaa hapo hapo, bado akhi Nasr Al-Jahdhami ana mengi sana ya kuyamimina hapa. Kaa na chini yako pendwa kabisa channel Istiqama. Tutarudi baada ya kidogo inshallah.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhera,
Wakumbuka wa akhira. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji wa channel pendwa kabisa, channel ya Istiqama Swahili, tukiwa bado tupo na mgeni wetu ambaye anafanya takrib na tashrif katika channel yenu pendwa, Nasr Al-Jahdhami. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Karibu tena.
Asante sana.
Nimependa tabasamu yako hii.
Shukrani habibi.
Yenyewe unasema ni flash ya kipindi chetu.
Allahumma amin ya rabbi.
Jazakallah khair.
Wa iyyakum inshallah.
Serikali ya Oman na kuishirikisha katika kazi yenu hizi ilianza wapi?
Serikali ya Omani walianza kuja kunitambua na kunifuatilia, okay, kwa sababu jina langu lilikuwa linaanza kuja kutamkwa katika nchi za mbali, naona za Europe kama vile Paris, zikafika mpaka katika nchi zingine, na Al Jazeera TV walitaka sisi twende katika channel yao kama vile wewe ulivyonialika mimi katika channel yenu, lakini kwa wakati ule hatukuweza kwenda, okay, na vile vile sikuchukua action ya kukubali kukataa, ila min baada kuja kuongea na sehemu zinazohusika katika serikali yetu, wakaambia ikiwa kama kweli hao wanataka kuja kufanya kipindi na wao na wewe, kwa nini wao wasikuje wewe?
Naam. Naam. Subhanallah. Ndio. Aha.
Unafahamu?
Naam, naam.
Basi na mimi nikamwambia it's okay, kama mko tayari, okay, bora nyinyi njooni.
Naam.
Ikaja timu nzima kutoka Qatar, ikaja kuja kufanya kipindi na sisi, na mimi katika kile kipindi nikamwalika Sheikh Sultani Ar-Riyami, sababu ni miongoni mwaminifu,
Ndio. Mashallah taala yetu. Tahia ya Riyami. Naam.
miongoni mwa watu nilishirikiana nao katika trip mbili za kwenda Yemen.
Mashallah taala.
So ile issue yenyewe yote ilikuwa inahusiana mambo ya Yemen.
Na Yemen ni kisa kikubwa.
Kisa kikubwa.
Naam, lakini kabla ya kwenda Yemen, ili vile vile mpendwa mtazamaji apate hamu ya kusikia kuhusu Yemen, tungerudi kidogo Afrika. Ni changamoto zipi ambazo zimekupitia katika kazi yako hii, hasa unapozungumzia misaada Afrika, na kama una kisa ambacho daima unakumbuka kina athari katika nafsi yako?
Kisa cha mwisho kilichonitokea Afrika, okay, kilinitokea Kenya.
Naam. Allahu akbar.
Nilisafiri mimi, nilitumwa in fact na Istiqama kuwa niende nikachimbe visima Somalia.
Mashallah taala.
Baada ya kuja kurudi Yemen. Sheikh Zahir Al-Alawi, Mungu ampe kila la kheri, akaniambia unaonaje uende na Somalia?
Amin. Allahu akbar.
Madam wewe umeweza kwenda kwenye vita huku Yemen, so huku na huku hapata kuwa kuna ikhtilafu kubwa.
Ehe. Sana.
Naona nikamwambia inshallah khairi. Na kawaida yetu sisi kabla kila mwezi mtukufu Ramadhani ndio kwa safari zetu nyingi kusafiri nchi na nchi.
Allahu akbar.
So na mimi nikaanza kuja kufanya maandalizi yangu vipi kwenda Somalia.
Somalia.
Kawaida kabla kwenda sehemu na kwa mara nyingi najipanga kule nani atanipokea, nani nitakuwa naye, na yule mtu ni nani aslan.
Ehe.
Naona? Lakini alhamdulillah kila ninapokuambia kwa hii kazi ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Ukimwakilisha Mwenyezi Mungu mbele kwa kazi yake,
Atakupeleka, atakuhifadhi, atakurudisha.
utakuwa na mtu tofauti na utapokewa mtu tofauti na utarudi mtu tofauti.
Allah. Allahu akbar.
Unafahamu vipi?
Ndio.
So nikasafiri kutoka Yemen nikaja Oman, nikakaa few days, baada hapo nikasafiri tena nikaenda mpaka Mombasa. Mombasa nikakaa siku tatu.
Mashallah.
Niko katika maandalizi ya kusafiri kutoka Mombasa kwenda Somalia.
Somalia.
Mwenzangu akaniambia, Nasr, mabegi haya unafuatana nayo wewe, Ni mengi kwa hiyo trip ya kwenda Somalia. Kule si sehemu za kwenda na mabegi kama hayo. Unaona? Na nini yote nikamwambia mimi kawaida yangu nikisafiri begi langu ni moja, lakini haya mengine nakuwa naweka zawadi.
Allahu akbar.
Na watu watatokeza, si mlenge mtu fulani.
Mashallah.
Basi alhamdulillah tukasafiri tukaenda mpaka Somalia tukarudi. Nimerudi kutoka Somalia, hapo ndo nilipofika nikapata mkasa, naona mkubwa. Kwangu mimi ulikuwa ni mkasa mkubwa.
Subhanallah.
Lile begi nimemwachia mtu analo katika gari yake Mombasa pale. Niliposhuka wakanipigia telefoni, njoo sehemu fulani. Okay, kuna gari itakuchukua airport mpaka hiyo sehemu. Kufika ile sehemu kuta bwana wamekamatwa na polisi. Lakini iko sehemu katika msuti, katika miti mingi, hakuna manyumba, kuna nini. Ni Land Rover lakini ina mapolisi wengi, wanajeshi na ni kama hivi.
Allahu Akbar.
Na lengo na shabaha leo katika mambo yote hiyo wa kulengwa ni mimi. Na ilikuwa ni mambo takriban almost giza giza tayari lishaingia.
Wamekamatwa watu wale wanakusubiri wewe sasa.
Wamemkamata mmoja, lakini shabaha yote hiyo mimi ndo naitwa. Kwa sababu yule mwenyeji wangu pale Kenya, yeye ndo akawa anawasiliana na mimi kuwa mimi sitaweza kuja, lakini hapa upo chukua gari, mwambie sehemu fulani, na sisi tulikuwa tunaongea naye mpaka afike.
Mlengo.
Mimi in fact nilihisi kwa kuna kitu hakiko sawa, lakini nikasema inshallah khairi. Nikafika mpaka pale, kufika pale ile gari ilikuwa mbele na maskari wawili na nyuma niko mimi na yule kijana mwenzangu, na upande wa pili yuko askari na nje kuna maskari. Na kote giza.
Subhanallah, usiku hapo.
Usiku. Wale katika maneno wakasema, bwana wewe ni irhab, gaidi.
Gaidi.
Okay? Na umekuja hapa bila utambulisho wote na bila hivi bila vile. Unaona? Nikajaribu hata kuonesha ile barua na kadi iliyofanyisha lipumzisha Sheikh Zahir Al-Alawi kwa mimi istiqama na nini, lakini hawakufahamu.
Hawakufahamu.
Aslan wao malengo yao hayakuwa ni hayo.
Subhanallah.
Wakaniambia na wewe ukitaka uondoke hapa lipa dola 10,000.
Allahu akbar.
Unaona? Lipa dola 10,000, 10,000 ili uweze kuja kuondoka hapa.
10,000.
Mimi sikuwa na dola 10,000, takriban nafikiri nilikuwa na dola, nafikiri kwenye dola haina haja kusema. Okay. Okay.
Ulikuwa unazo pesa zako?
Alhamdulillah.
Na.
Na nilikuwa nimevaa nguo ya ndani, suruali, lakini ilikuwa ni mifuko mingi. Na katika ile mifuko, okay, mifuko ya juu ndio nilikuwa nimeweka ndio pocket money yangu. Okay? So iseme neno kwa sababu kesho mkaja mka nini eh?
Hapana.
Mzani basi muhimu nika nini? Nikawaomba. Nikamwambia mimi nitaweza dola 1000. Unaona? Kabla kusema dola 1000 yule mwenzangu akaniambia vipi? Nasr wapi? Nikamwambia dola 10,000 nyingi sana. Kwanza mimi kosa gani ulifanya mpaka mimi nilipe dola 10,000? Yule akaongea mimi, okay, kwa lugha ya Kiarabu. Yule mwenzangu kuwa walipe ili hawa watu wasije wakaja kukutoa katika media au kuchafu jina lako.
La ilaha illallah.
Unaona? Nika imagine ile picha yangu ikiwepo katika media, katika ma TV, unaona?
Kama ni irhabi.
Na mwananchi wa Omani kaja nchi fulani kuja kufanya irhab.
La hawla wala quwwata illa billah.
Unafahamu? Kama unavyojua alhamdulillah mpaka leo wingi wetu wa Omani, lakini hajatokea marhab hata mmoja.
Hata mmoja.
So nikitokea mimi nikawa mimi nitachafua nchi yetu.
La hawla wala quwwata illa billah. Kweli sana.
Unafahamu? Sheikh Rashid nilianza kulia kama vile mtoto mdogo.
Allahu akbar.
Unaona? Nikatoa zile dola 1000 nikampa, na naomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi ijalie zisiwepo zaidi katika mfuko ninaotoa. Unaona?
Ndio.
Zikawa ziko dola 1000 na kitu. Unaona? Nikamwambia vile vile na trip mimi kusafiri kutoka hapa kurudi tena mpaka Tanzania ili nisafiri kwetu. Sasa niacheni japo hizi niweza kuja kunini. Alhamdulillah wakapokea zile dola 1000 na pale pale akaanza kuja kuongea na mimi, oh don't worry, why you cry, you are like we also brother na family. Nikasema okay, we are brother. Unaona? Wakachukua pesa zile wakaenda na zao, na sisi tukaondoka na zetu.
Subhanallah.
Hiyo ndo kisa kilikuwa kikiniliza kama mtoto mdogo wakati ule pale.
Haya machozi mimi na hakika ilikuwa hayataki kuichafua Omani.
Naogopa lisije likaja likatokea.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Unaona?
Allahu akbar.
Itakuwa ni jina la historia. Unaona?
Mtu wa kwanza na pekee ambaye ame astaghfirullah.
Mtu wa kwanza
La la la.
Hiyo ya kwanza alhamdulillah tukapita hapo. Tukirudi katika, bora niulize kuhusu masala ya Yemen sawa?
Twende nafikiri labda kwa sababu ya wakati akhi Nasr, tumeshuhudia katika mitandao kwamba vile vile mmelizingatia sana swala la Yemen.
Fikra ya kuanza kupeleka misaada yenu Yemen ilianza wapi?
Fikra ya kuanza kusaidia Yemen haikuanza katika fikra, ni rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala kumleta kipenzi wake katika usingizi wangu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Nilimwota Al-Habib Umar bin Hafidh, ni mmoja katika mashekhe walikopo Yemen.
Mashaallah ta'ala.
Simjui, hanijui, namuona katika mitandao na lakini hatuna maingiliano naye yeyote mimi na yeye.
Subhanallah.
Subhanallah, nikamuota mara kwanza. Nikamuota mara kwanza, ananiambia kwa nini usije ukaja ukasaidia ndugu zako wa Yemen?
Allahu akbar.
Mfahamu? Nikachukulia ile ndoto ni ndoto, nikawahadithia nyumbani. Nyumbani wakaambia ndoto hiyo bwana, si kila ndoto utakao unazikubalia. Unajua kama Yemen kuna na vita.
Vita hatari.
Nikamwambia na vita najua, lakini ndio ndoto tumekuja tu.
Ndio.
Haikuchukua hata wiki. Bwana yule akaja tena mara pili katika ndoto.
Ukamwota tena.
Tena. Hajaniambia kitu. Hajaniomba kitu.
Kama anakumbusha tu.
Amenishika mkono natembea naye tuko Yemen.
Allahu akbar.
Nyumba za kizamani. Okay? Na upande, sikumbuke vizuri, wa kulia au kushoto kuna sehemu kubwa hivyo wameweka kuku waliochomwa. Nikawa tunatembea naye pamoja. Ananiambia ahlan wa sahlan, karibu sana Yemen, na Yemen kuna usalama. Mpaka hapo tu.
Mashaallah.
Nikaona hii ndoto Mwenyezi Mungu anabashir kitu. Ikawa mimi nayo nia tu. Lakini nitakwenda vipi Yemen?
Nianzie wapi?
Nianzie wapi? Nikawa na kazi ule mwezi ule kwenda Afrika. Nikasafiri Hizi hizi.
Kazi hizi hizi.
Nikawa na kazi kwenda Afrika. Niko Afrika, okay, ikanijia subhanallah nimpitie Samah Sheikh Mufti wa Tanzania.
Sheikh Abubakar.
Sheikh Abubakar.
Allah muhifadhi.
Au muhifadhi amira. Nikasema nimpitie. Katika kwenda kumpitia nikakuta ofisini kwake pale nje kuna watu wengi. Naona? Na kwa nini nimpitia? Nikasema huyu bwana sija akaja akajua kama mimi niko hapa mjini na sijakuja kuonana naye.
Na
naona? Japo nimpe salamu na niondoke.
Amkie na.
Nikaona zahma ya watu ile, naona sikuweza kuingia ndani, ile ni kama nikaona nikiongea na sekretari wake atakuja kuvunja ratiba ya watu
waliokuja wewe
na mimi kaingia na mimi ndani, labda akapoteza wakati na watu labda nje wana shida kuliko mimi.
Ukawachelewesha. Na
pale pale nje nikakutana na mtu mmoja Myemen. Tukajuana within dakika moja mbili tu. Okay? Nikamhadithia kuhusu ndoto hii. Akaniambia mimi huyo bwana namjua huyo shekhe, na kutoka kwetu mpaka kwake ni mwendo wa dakika 45.
Mashaallah taala.
Lakini nipe namba yako simu. Mimi nitamfikisha salamu ule muota. Mfahamu?
Allah anayapanga hayo.
Mwenyezi Mungu anapanga hayo. Nikampa namba yangu ya simu, nikarudi kwetu, na sikubahatika siku hiyo subhanallah kwenda kuonana na mufti. Maana nimefika mpaka ofisini kwake.
Subhanallah.
Nikarudi Omani. Kurudi Omani baada kama wiki mbili hivi nikaona simu ya kwanza kabisa kutoka Yemen, okay? Imeringi. Nikapokea, nilipoongea yule bwana akaniambia mimi ndo fulani fulani, nilikutana na fulani Na sasa hivi niko kwa Al-Habib Amr, anataka kuja kuongea na wewe.
Allahu akbar. Masha Allah, Masha Allah.
Sheikh Rashid, wallahi tariqa alivyokuwa akiongea na mimi katika ndoto na tariqa aliongea na mimi katika simu ni yule yule.
Ile ile.
Kikubwa aliniombea dua tu.
Allahu akbar.
Na akanikaribisha. Nikawa sasa hivi na hamu kubwa kwenda Yemen.
Mashaallah taala.
Nikamwambia Sheikh Zahir, bwana mimi sasa hivi niko katika plani ya kwenda Yemen.
Yemen.
Akaniambia Yemen watu walikwenda ikafika mikasa mingi. Naona? Na hivi na hivi. Yaani kajaribu kunipa zile nasaha. Lakini katika mwelekeo wa nasaha zile kama kunivunja moyo. Lakini sio kwa kusudia kuvunja moyo.
Yaani kuogopea.
Kwa kuniogopea.
Naam.
Mimi nikawa nishashikilia.
Nataka kwenda.
Nataka kwenda. Nikakusanya vitu vangu tayari. Nikapata truck moja la 40 feet container lililobeba takriban si chini ya 45 ton za vyakula.
Mashaallah taala.
Nikamleta driver hapa, nikakosa madriver Muscat wakati ule. Nikapata driver kutoka Salala.
Salala.
Akakata mwendo masafa kilomita 1000 na kitu.
Mpendwa mtazamaji, Salala ni mipakani na Yemen.
Aiwa. Kutoka Salala mpaka hapa Omani, kaja kwa ajili ya kuja kuchukua container langu tu na kulipeleka Yemen. Tukakubaliana naye, akasafiri akafika mpaka Salala. Alipofika Salala yule bwana, okay, akaanza kuja kunipigia simu, bwana unajua mpakani mimi sidhani kama nitapitizwa. Okay?
mpaka ulete makaratasi yanahusiana rasmi, ni mpaka uje mwenyewe tarkhis na nini.
Tarakhis.
Wallahi Sheikh Rashid alikuwa kila saa nakaa nafikiria, anasema dua za watu walioomba
Zimekubaliwa.
zimekubaliwa, na mimi nimezizuia kwa sababu sijatoa uamuzi mmoja.
Allahu akbar.
Bilmaana kwa nakusudia vyakula vya watu wote hivi tan ngapi hizi? Naona hawa watu wamelilia Mwenyezi Mungu na riziki yao imo katika mikono yangu, na mimi nimetuma Salala, mimi nalala nyumbani, vipi nitakaa vizuri?
Kabisa. Allahu akbar.
Nikawa natafuta mtu wa kuweza kufanya kazi pale Jamara ili mzigo
Ipite.
sikupata.
Subhanallah.
Siku hiyo ikawa takriban siku 7, container liko wapi? Liko Salala tu, na yule Mpakistani anajisabia kila siku damage kwa kuwa gari yake haijataharak, lakini madamu kuna mzigo haiwa rent inakwenda mpaka lini?
Rent inakwenda.
Namtafuta Sheikh Zar simpati. Naona nafikiri labda alikuwa hayuko nchini.
Amesafiri.
Basi siku hiyo nikamwambia nyumbani, nikateni ticket, asubuhi mimi nasafiri.
Kwenda wapi?
Kuna Yemen.
Allahu akbar.
Kuna nini Yemen? Mambo hayo nafikiria ilikuwa ni baada salat al-Isha tu. Mimi nikahisi Yemen patakuwa ni karibu, nitaweza kuja kwenda, sikuchukua hata ijaza. Basi nikakata ticket online, nikapata ndege siku ya pili asubuhi. Nikasafiri kutoka Muscat mpaka Salala.
Sanaa, Salala.
Salala. Amna ndege Salala, amna ndege nini Yemen.
Moja kwa moja sababu ya vita.
Aiwa. Nikasafiri kutoka Muscat mpaka Salala. Okay?
Ndio.
Kufika Salala nikapokewa na Pakistani pale airport, tukanichukua moja kwa moja mpaka kwenye truck tukaanza kuja kwenda mpaka tunakwenda tunafika mpaka katika mpaka wa Omani, between Omani na Yemen.
Yemen.
Mimi hofu yangu kubwa sana. Naona kuwa mpaka wetu baina Omani na Yemen wasinikatalia kuingia katika Yemen.
Yemen.
Sina hofu mpaka wa Yemen. Kwa nini? Kwa sababu nikasema Yemen watatufurahikia kutuona sisi tumebeba wa Omani na sisi tumebeba msaada yote hii na kwao.
Wa Omani. Na sera yetu sisi kwao kule ni nzuri, hasa mipakani na Salala.
Aiwa.
Naam.
Nikaanza kuja kumsalia Mtume kutoka nilipotoka pale mpaka tukafika katika mpaka wa Salala, mpaka wa nini wa Salala.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Oman, Yemen.
Oman Yemen. Kufika subhanallah, ile hofu yangu yote Mwenyezi Mungu alisahilisha, hakuchukua hata dakika 5.
Mkavuka.
Tukavuka na tukaombewa na dua bado na maskari wale wa Omani, kumwende kwa salama inshallah na mrudi kwa salama.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kutoka mpaka wa Omani mpaka mpaka wa Yemen si muda mrefu sana, ni chini ya dakika 45 tushafika kwa njia ya truck. Tukafika alhamdulillah. Kufika pale mimi nikahisi hapa mambo yatakuwa shwari sana. Kufika katika ule mpaka pale, subiri kidogo, subiri kidogo, magharibi imeingia. Subiri kidogo, usiku umeingia. Subiri kidogo, ishafika mpaka siku ya pili. Ikabakia kila siku subiri na subiri na lala ndani ya truck lile lile.
Subhanallah.
Aiwa. Na yule Mpakistani, okay, akaniona hali yangu niko taabani. Maana palikuwa kuna baridi kubwa. Naona? Na subhanallah, kuna jambo moja hapa nimesahau kwambia. Alipokuja kuchukua vitu kwa ajili ya kwenda mpaka Yemen, aliniomba blanketi na mito. Nikampa blanketi na mito, na vyote viwili hivyo havikuwa vipya. Kwa madhumuni kwa yeye anasema mimi sometime nalala katika truck langu.
Ndio.
Sheikh Rashid, nilipofika katika ule mpaka wa Yemen, nikalala pale ndani ya truck kwa muda siku 7.
Allahu akbar. Allah.
Nilishtukezia lile blanketi niliyompa ikawa ndo akiba yangu mimi kujifunika katika baridi hii.
Allahu akbar.
Na ule mto niliompa nikaona ndio akiba yangu mimi kutumia.
Subhanallah.
Nikasema ya rate ingetoa blanketi nzuri zaidi, na ya rate ingetoa mto mzuri zaidi.
Mzuri zaidi.
Mfahamu?
Subhanallah.
Leo ndo napotumia hapa.
Allahu akbar.
Alhamdulillah, baada ya siku 7 tukaja tukaruhusiwa tuondoke.
Labda katika dakika 2 zilizobaki tupe mukhtasara wa rihla ya Yemen, dakika 2.
Tulipotoka tukafika mbele, na tulipofika mbele, okay, tukaona kwa mbali kuna watu wanafanya ishara ya kusimamisha truck. Lakini mimi nikafahamu kuwa nakusudia pale ndio tusimame. Na driver ananiambia no, kule tusisimame, tusimame hapa. Tukaenda kufika mpaka pale, kufika pale wakatoka maskari kwa wingi na machine gun. Na huko anatuambia kwa nyinyi hamuoni ishara tunakufanyieni?
Allahu akbar.
Watu hao wote 20 wako tayari kuja kushoot truck lenu. Sisi watu wawili tunasema tusubiri mpaka wafike.
Allah.
Tulipofika pale sehemu waliposimamisha lile truck. Okay. Baada ya kuja kutujua kama sisi hatukuja na hatari yote.
Wakatukaribisha na lile truck lote wakalifunika turubali likaonekana kama vile jangwa. Nikaambiwa sasa nipumzike katika mahema yao katika kampi ya jeshi.
Allahu Akbar.
Nikapumzika pale. By the time niko pale pumzika, akajia mzee mmoja akaniletea chai katika usiku ule. Chai zilikuwa ni mbili. Zile chai mbili alivyoniletea mimi nikawa na hofu hawatoa sintile kitu, nikaja nikatoka fahamu.
Allahu Akbar. Au dawa za usingizi.
Kama hivyo.
Naam.
Yule mzee pale pale akaitwa, nikachukua kile kikombe cha yule mzee nikakirudisha kwake, nikachukua cha kwa mimi. Unafahamu?
Naam.
Baada ya muda mdogo, okay, akaja yule mzee akaanza kunywa kofi yake, chai yake ile. Anakunywa chai yake na mimi namtizama, bado naona kwa hai bado, unaona? Alhamdulillah, baada hapo asubuhi takriban saa 9 tukaruhusiwa tuondoke, na tukaondoka, tukatumia takriban mwendo wa masaa kama 15 mpaka kufika Hadhramut.
Allahu Akbar.
Ndio kando makao makuu yetu.
Kagawa misaada.
Ewa, tukaanza kuja kugawa vitu tena pale na mpaka mbele.
Mashaallah taala.
Alhamdulillah.
Barakallahu fikum akhi Nasr, labda mambo ni mengi ya kuzungumza katika kipindi hiki, lakini pia kwa mukhtasar huu nafikiri mpendwa mtazamaji amepata ufahamu ya kisa cha msaada, kisa cha uhuruma ambaye atakiwa Muislamu au mtu kwa ujumla aifanye kwa wenzake, ili mwenyewe vile vile awe katika rehma za Allah.
Wiyakum inshallah.
Mtume anasema arrahimuna yarhamuhum arrahman, wenye huruma huhurumiwa na Mwenyezi Mungu. Irhamu man fil ardi, wahurumieni waliomo katika ardhi, yarhamkum man fis sama, atakuhurumieni yule ambaye yupo mbinguni. Tunafurahi sana akhi Nasr kuwa na sisi katika kipindi chako ambacho nafikiri labda kimekwenda vizuri, na Allah kujalie haya yawe katika mizani ya mema yako.
Asante sana kwa mwaliko wenu.
Naam.
Ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akudumisheni katika istiqama.
Amin.
Na iwe kila siku iko mbele.
Amin.
Na nashukuru kwa mwaliko wenu tena kuja kuongea machache niliongea nayo leo.
Naam.
All time ulionipa nimeona imepita kama vile second tu.
Na najua una mengi, lakini pia ndo wakati na unasema umevutwa chini ya miguu yetu bila kuhisi. Jazakallah khair akhi Nasr.
Asante sana.
Karibu tena. Na wewe mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo, hadi tutapokutana katika vipindi vingine kama hivi.
Shukrani sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sema mkono kwa mkono. Hadi peponi, tuelekezane.
Hadi peponi.
Peponi.
Peponi inshallah.
Jazakallah khair.
Maneno mazuri ya hekima, mada zilo nzuri tena sana.
Tazikuta jukwani Istiqama, wageni mahodari kila kona.